Proverbs 31 Woman with Pastor Eunice Lazarus.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi wako hapa Pastor Eunice Lazarus na kipindi hiki cha Proverbs 31 Woman ambacho kimekuwa kikikujilia kila Jumamosi saa 11. Na leo tuko hapa, Bwana ametuneemisha na tuko na mgeni wetu leo ambaye amekuwa katika ndoa kwa miaka ndoa ya kwanza kwa miaka iliyokuwa kama 6 hivi, na ndoa ikavunjika kwa sababu hakukuwa na ujauzito ama hawakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Kwa hivyo tunaenda kusikia jinsi ambavyo aliweza kukabiliana na ile hali, mapito aliyoyapitia, kile alichoweza kufanya ili ya kwamba akaweza kufika mahali amefika, kwa sababu baadaye Mungu alimfanikisha kuwa na ndoa ingine, na katika ile ndoa akapata ujauzito na sasa hivi hako na mtoto wa kijana. Kwa hivyo karibuni sana tuandamane pamoja na nyinyi katika kipindi hiki. Najua kwamba story hii itaweza kukutia nguvu na itaweza kukuelimisha kwamba Mungu anaweza, kwa maana mambo yote ni Mungu. Inasema maandiko inasema he is the God of all the flesh. Hakuna kitu kingumu na Mungu. Yaani yeye ndiye aliyeumba chochote kile. Kwa hivyo kwake hakuna lililo ngumu, na alituumba ili tukaweza kuzaana, alituumba tukabarikiwe, alituumba tukaweza kuonyesha matunda. Kwa hivyo Bwana awabariki sana tunapo ingia katika kipindi hiki. Karibu sana Irene.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Irene ni nani?
Irene Kaluki.
Uliingia katika ndoa mwaka gani?
Mwaka wa 2007. Nikakaa tu nikitarajia vile mtu akiolewa huwa anapata mtoto, sikufanikiwa.
Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza ukaisha, wa pili ukaisha. Ndio sasa tukaamua na mume wangu tuende tujue ni nini.
Mwanze kujua tatizo iko wapi.
Nikaanza kwenda ile clinic ya Makini Hubs. Wakaenda wakaanza kunipea tu madawa. Nikatumia for 6 months, nikaona sifanikiwi, nikawachana nayo.
So sasa ukakuwa unataka ujauzito lakini hata kwa dawa ikakuwa bado inakaa imeshindikana.
Ikawa imeshindikana. Ndio tukakaakaa. Nikaenda hospitali hapo General. Nikatuma x-ray. Kaenda kupigwa, wakasema hakuna shida.
Hakuna shida inayoonekana.
Ndio tu nikaandikiwa kwenda clinic. Nikaanza kwenda hapo kwa Dr. Mgomba, yule gynecologist. Ndio nikaendelea tu, alikuwa ananipea tu madawa. Nikaendelea tu na madawa ikashindikana.
Ukakaa ni kana kwamba unakunywa madawa lakini huoni.
Sioni matunda. Hivyo tukaendelea, mzee akawa ni kama sasa yeye ame give up.
Yaani mkakaa ile kipindi mkiwa ikakuwa sasa anaona miaka imeenda, hakuna ujauzito, hakuna mtoto.
Miaka imeenda, hakuna.
Sasa akaanza kureact.
Akaanza kufanya marafiki nje ya ndoa ndio aone kama anaweza pata mtoto. Tukakaa tukakaa. Sasa ilipokuja hapo hospitali nikaambiwa niende na yeye akuja apimwe, labda yeye ndiye ako na shida. Alipopimwa akapatikana ako sawa. Ndio sasa shida iliingia sana.
Sasa akaanza kuona wewe ndiye uko na shida.
Akaanza kuona ni kama ni mimi niko na shida. Akaambia wazazi yeye anataka kuoa juu mimi sifanikiwe kupata mtoto. Ikawa hivyo tu, akaja akapatana na msichana mwingine.
So wakati alisema anataka kuoa ili apate mtoto, hilo jambo lilichukulia namna gani?
Enyewe nilikataa, nimwambia tungojee Mungu, lakini yeye akasema ameamua.
Hataki kumngoja Mungu.
Akasema yeye ameamua, hiyo miaka ni mingi, na yenyewe ilikuwa mingi, miaka 5 si kidogo.
Mlikaa miaka 5.
Kwa ndoa na hakuna mtoto. Hata mimi saa ingine nilikuwa tu najilaumu, saa ingine nalaumu Mungu, naona Kama yeye ndiye hataki kunipa mtoto. Tukaendelea tu hivyo, akakuja akaoa.
Akaoa bado mkiwa na yeye?
Akaoa tukiwa na yeye, akahama, akaenda akakodisha nyumba ingine. Akaanza kukaa na huyo mwingine. Na bado akaendelea kunisaidia juu tulikuwa na biashara. Nilikuwa naendea tu. Kwanza mimi ndio niliachwa kwa biashara, lakini kukaa kama wiki mbili akasema yeye ndiye anataka akae hapo. Nikawa tu naendea chakula.
Ukafurushwa kwa hiyo biashara? Ukaambiwa utoke?
Akasema yeye ndiye anataka kukaa hapo.
Na mlikuwa mmeanzisha hii biashara pamoja na yeye?
Tulikuwa tumeanzisha pamoja na yeye. Juu hata savings zangu zote wakati ule nilikuwa msichana niliweka hapo. Sasa ndio nikawa tu naendea chakula. Hakuwa ananikataza. Nyumba alikuwa analipa juu landlord yeye alikuwa anajua, so alikuwa anaendea huko. Huko kwa duka anaendelea tu rent. Kaka after 6 months akaniambia hata nisaidia tena.
After 6 months. Akakwambia hata kusaidia tena.
Akaacha.
Ujisimamie sasa.
Nisiende kitu hapo tena. Ndio sasa.
Kwani alioa mahali hapo tu karibu?
Alihamia tu, hakwenda mbali sana. Ilikuwa hiyo pande ya Katoloni. Alihamia tu plot ilikuwa juu kidogo.
But mahali tu ulikuwa unajua tu utamuona na anaweza hata akakuona.
Nilikuwa namuona tu. Sasa vile aliniambia hivyo, sasa ilikuwa mwaka wa 2012. Sasa 2013 ikianza ndio aliniambia hivyo, akaniambia sasa sitakusaidia tena. Wewe sasa jipange.
Yaani kwa sababu ya kukosa mtoto.
Kwa sababu ya kukosa mtoto.
Na wakati ulikuwa unapitia katika kipindi hiki, kuna watu waliosimama na wewe?
Wengine wengi waliniondokea waliokuwa marafiki. Sasa hiyo mtu anaona uko na shida, hata unaweza mpigia simu asishike.
Kwa sababu ya kukosa mtoto.
Lakini kuna wale hawakuniondokea. Wengine nakumbuka mama mwingine kwa plot akiniuliza, hiyo maombi unaendanga kila saa na upati mtoto, si uachane na hiyo kanisa, ukuje nikupeleke mahali pengine. Na mimi nikamwambia siku moja nitakaa kwa hii kanisa na ninajua Mungu atanijibu nikiwa hapo. Na sitaenda mahali pengine na sitaenda mahali pengine kutafuta msaada, nitakaa kwa hiyo kanisa na siku moja tutapatana nikwambie Ushuhuda wangu.
ushuhuda wangu.
Juu alikuwa ananiambia hiyo kanisa unaendanga maombi hayajibiwi. Juu kila saa wakiamka walikuwa wanapata
ni Mungu anajibu maombi ama ni kanisa inajibu maombi?
Nishaenda morning glory. Nikirudi lunch hour naenda juu saa hiyo sikuwa kazi. Nilikuwa siendi kwa duka.
So wakati mwingi unapata huko kanisani.
Kama kuna revival sichelewi, kesha sichelewi. Sasa ndio alikuwa anashinda kuniuliza sasa na huyu Mungu wako unashinda kumuomba, una mume alienda na hakujangi kwako, huyo mtoto utatoa wapi? Enyewe saa ingine unaona ni kama wanaongea ukweli.
Unaona kweli mtu anaongea
Juu wenyewe ameenda na hakujangi. Na saa hii unaomba upate mtoto. Nami nilikuwa naomba Mungu ndio arudi.
Na mume hayuko.
Nilikuwa naomba arudi, achane na huyo arudi kwangu.
So kuna wale marafiki waliosimama na wewe na kuna wale waliokuondokea.
Juu wengine walikuwa wanataka wananiambia nikuje wanionyeshe mahali pengine, na mimi nikikataa ndio wakaniondokea.
Oh, walikuwa wanakupeleka kwa mganga kupata msaada wa mtoto. Sasa wakati waliona hauwezi enda kwa mganga wakakuondokea.
Nikakataa. Ndio.
Ukasema wacha nikae kwa imani, nimngojee Mungu.
Nitangojea Mungu. Hata kama huyo mume atakaa miaka mingapi atarudi tu tupate mtoto. Nilikuwa na hiyo imani.
Amen.
Nikakaa nikakaa. Sasa vile aliniambia nisirudi kwenda kwa duka tena. Ndio sasa nikaanza kuendea marafiki wanisaidie nianze biashara ingine. Ndio nilihama hapo. Nikaenda kuishi kwingine. Nikakaa, bado nilikuwa nangojea, najua tu atarudi. Nilikuwa naomba Mungu tu arudi.
Na hujui atarudi lini.
Na sijui atarudi lini, lakini after 2 years nikasikia wameachana na huyo na ameoa mwingine. Sasa nikajua hapo kama angekuwa wangu angerudi, angeoa mwingine.
Angetaka kurudi, angerudi.
Si ndio sasa nikaacha kuomba arudi.
Sasa nikaambia Mungu, we ndio uliniumba, unajua na ninajua utanipa mtoto siku moja, niache kudharauliwa.
Kweli.
Nikakaa after sasa, wakati huo ndio nikuja nikapatana na mwanaume mwingine,
Ukaingia katika ndoa tena.
nikaingia katika ndoa tena.
Sasa kabla hujaingia katika hii ndoa, kuna wazazi wa kwako na kuna wazazi wa huyo aliyekuwa mume wako. Hao wazazi pande zote mbili waliweza aje kuwabeba muda huu ambao mlikuwa mnatafuta mtoto?
Sasa kama hawa kwa mzee hawakuwa na shida, na kama ilikuwa wako wananiuliza, labda walikuwa wanauliza mume wangu. Sasa wa kwangu juu mama ndio alikuwa wakati huo, yeye hakuwa anajua Mungu, alikuwa anaamini sana mambo ya waganga.
Waganga.
Alikuwa ananiambia anipeleke ndio nijue shida ni nini, juu hiyo maombi nimeomba miaka mingi na haina matunda. Kamwambia tu hakuna shida, ngoja nijifikirie kwanza, juu alijua siwezi nikakubali. Ndio wakati huo nikaacha kwenda nyumbani nikiogopa nitaenda kumjibu nini, Mungu hajanijibu, nimeacha.
Anakaanga akikungojea muende na wewe hutaki kwenda.
Ndio niende nimwambie tutaenda lini. But after nilipopata hii ndoa ingine, na sasa tulienda nyumbani. Wakati huo nilikaa for 2.5 years. Enyewe haikuwa rahisi. Juu saa ingine watu walikuwa wanauliza huyo mume wangu umeoa sasa tasa. Juu mimi sikumficha, nilimwambia ukweli juu ya hiyo ndoa ya kwanza.
Ukamwambia uliyekuwa katika ndoa?
Na sikufanikiwa kupata mtoto.
Sasa aliamua aje kukuoa?
Akaniambia hata kama watoto kutoka kwa Mungu na utapata tu siku moja. Wenyewe nilifika mahali nikalose hope, nikaona
Hata mwenyewe ni kama hakuna uwezekano.
hii hapana.
Na ni nini kilichokutia nguvu katika yale majira? Kwa sababu ninajua wakati mtu anakosa ujauzito, society inakaanga ni kama kila mtu hayuko karibu na yeye. Watu wanakuidentify na udhaifu fulani, na haswa wanakuidentify na kukosa mtoto. Wanasema wewe ni tasa, huwezi ukazaa. Wengine wanakuondokea ukiwaangalia, wanakuongea, huwezi ukajisemea, huwezi ukawathibitishia kile ambacho wanachosema kwa sababu uko katika majira fulani. Sasa wakati ule ulikuwa unapita hiyo situation, ni nini ambacho kilikushikilia kiasi ya kwamba ulikuwa na nguvu za kuweza kuendelea?
Ni imani tu juu ya wokovu. Juu nilikuwa najua ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu na wakati wake tu utafika.
Imani na wokovu. Amen. Utafika.
Nilikuwa tu nawaambia tu nangojea Mungu, maana ninajua hakuna linalomshinda na siku moja tu nitapakata mtoto.
Amen. Ulikuwa na imani ya kwamba siku moja utapakata mtoto.
Nilikuwa na imani. Na tena nilikuwa nawaambia ninajua nitapata kijana hata kama atakuja lini.
Ulikuwa unaweza kuisema tu bila uoga, mtoto wangu wa kwanza atakuwa ni kijana. Imani yako, ulikuwa umejenga imani yako kiasi ya kwamba ulikuwa unaamini ya kwamba hata kama itachukua miaka mingapi, siku moja Mungu atakutembelea.
Siku moja nitaitwa mama.
Amen. Na sasa uko na dada na ndugu?
Niko kwetu mimi ndiye last born. Tuko 9.
Mko 9. Walikubeba aje kipindi hiki?
Unajua wote hawakuangi tu the same. Kuna wale walikuwa wananishika mkono. Wengine mtu unampigia simu ashiki, anaona kama unamwambia shida na akutumie pesa, lakini wengi walisimama na mimi.
Amen.
Juu kama kuna brother yangu mkubwa, huyo alikuwa ananitia nguvu sana, ni pastor. Hata nikimpigia simu nimwambie niko na shida gani, hakuwa ananiachilia. Alikuwa ananitia nguvu kwa maneno, kwa maombi.
Ulikuwa
Wenyewe wengi walinisaidia.
Walikusaidia, walisimama na wewe. Na upande wa huyu mume wako wa kwanza, ndugu zake na dada walikubeba aje katika kile kipindi?
Hawa hawakuwa na shida, hata saa hii tuko marafiki wakubwa na wao.
Ule uhusiano wako na wao hujawahi haribika?
Haujaisha kamwe.
Uko.
Kama kuna dadake ambaye ni last born, alikuwa hata saa hii nikampigia simu nimwambie niko na shida, hajawahi niachilia.
Wow. Kwa hivyo ulikuwa na uhusiano mzuri na wao.
Juu hata nilipoolewa tena, hata mama yao alikuja kunisalimia. Wakati hiyo nilipopata mimba, aliposikia nimepata mimba, alikuja kuniona ndio ahakikishe kama ni ukweli.
Wakakuja kuona wahakikishe kama ni ukweli.
Juu wao hawakuwa na shida.
Sasa Mungu anaweza akatendea mtu. Sasa ukaingia katika ndoa ya pili baada ya ndoa ya kwanza kuvunjika. Mume wako alikuja kwako akakwambia yeye amechoka na ile hali, anataka kutafuta mtoto ama anataka kutafuta mwanamke mwingine wazae naye.
Aliniambia anataka kuoa, nimpe ruhusa aoe. Nikakataa. Na kumbe saa hiyo anasema hivyo already ashampata. Ako na msichana alikuwa rafiki na yeye.
Uko kwa ndoa na mwenzako amehama, ametoka, ametafuta msaada kwa mwingine. Na saa hiyo wako mjamzito na wewe huna ujauzito. Hilo jambo linaumiza mtu moyo.
Hilo jambo linakuanga ngumu sana, hata huwa sipendi kuona mtu anapitia hayo. Juu saa ingine nilikuwa nalala tu na naambia Mungu heri nilale na nisiamke tena nipate niko
Upate huko.
Nipate haiko, ama afute tu memory yote yangu nisikumbuke tena ninachopitia. Juu mtu anakuonyesha tu madharau juu hauna mtoto. Hata huyo msichana alikuwa ananitukana tukikutana.
Aya, alikuwa na uwezo wa kuja kukutukana.
Tukikutana huko tuko barabara, anaanza kunitukana, naenda anasema nimemtukana uongo na kuja kuchapa.
Ai.
Juu hata ikafika siku moja nikamwambia asiwahi kuja kwa nyumba yangu tena kama anakuja kunichapa na ni vitu za uongo.
Ulipitia, yani mtu ameshatoka kwako alafu anarudi kwako, anakuja na furugu, anakuja na vita
Juu ya vitu ameambiwa na si za ukweli.
Badala ya akufariji anakuongezea masahibu, anakuongezea mateso. Aya, sasa ukatoka ukakuwa umekaa pale na ukaingia katika ndoa. Uliingia katika hiyo ndoa au kuwa na hofu ya kwamba ninaingia katika ndoa ya pili na sijui kama lile lilinipata kwa ile ya kwanza litanipata kwa ili ya pili?
Enyewe nilikuwa na hofu. Nilikuwa naogopa sana. Juu hata sikutaka kuambia watu ya kwamba nimeolewa juu nisije kuaibika tena. Lakini nilikuwa na imani tu. Juu nilijua watoto kutoka kwa Mungu na singependa kuenda huku na huku nikitafuta mtoto.
Kweli.
Kaamua wacha tu nikuwe na mume.
Na ukanyamazia tu, ukaicheza chini kwa chini.
Na nikanyamazia tu.
Usijue kesho kama kunaweza kuwa na kitu kinaweza kuleta furaha katika maisha yako.
Na nikaambia Mungu sasa sitaomba unipe mtoto tena. We wakati wako ukifika, na sitaenda hospitali tena. Wakati wako ukifika utanipa mtoto.
Utanipa mtoto. Sa kwa hiyo ndoa hii yenye uko sasa, mlikaa kwa miaka mingapi ili mkapata mtoto?
Tulikaa for 2.5 years. Niliolewa 2014 na 2017 ndio nilipata mtoto mwezi wa 9.
2 years and a half. Ukiwa unangojea 2 years.
Almost 3.
Na mume wako hakuchallenjiwa na watu?
Enyewe alikuwa anachallenjiwa na watu. Lakini yeye alikuwa ananitia moyo tu, ananiambia mtoto atakuja siku moja. Alikuwa anaingiliwa mpaka na familia. Ikawa kuna shida. Lakini tukavumilia tu.
Mtoto akakuja. Ukavumilia mpaka wakati wa Mungu.
Wakati wa Mungu kafika. Nakumbuka tu nikivuka mwaka wa 2016. Nikiwa kesha niliambia Mungu mwaka huu sikuombi unipe mtoto. Kila mara nikivuka mwaka nakwambia Mungu nipe mtoto mwaka huu kisha nitakushukuru. Lakini sasa sitakuomba mtoto. We wakati wako ukifika utanipa.
Utanipa mtoto.
Maana umeniahidi na ninajua ahadi zako ni za ukweli.
Amen.
Sikuomba hiyo kesha, sikuombea mtoto, nilikuwa nashukuru Mungu. Then hiyo January haikuisha, ndio sasa nikagundua niko na mimba.
Ukabeba ujauzito. Wow, amen, amen. Sasa ile ripoti wakati ulijihisi uko mjamzito ulisikia aje kama mama?
Nilikuwa saa ingine nakaa naenda kwa chemist nanunua ile najipima, napata sina, nalia peke yangu.
Testing kit.
Lakini huo wakati nilienda nikanunua na leo nikapata niko na mimba, hata sikuamini.
Ai.
Nililia machozi ya furaha juu mume wangu wakati huo alikuwa anafanya kazi mbali. Sasa alipokuja weekend nikamwambia,
Mkafurahi.
tukafurahia, tukakaa.
Sasa nikamwambia sasa tusiambie watu kwanza, tunyamazie juu inaweza kuwa si ukweli.
Aiya, we Irene, wacha mchezo. Umethibitisha, umefanya, umejipima hiyo pregnancy test na umeona ni kweli imeenda positive, lakini bado hutaki kuisema kwa watu, uko na hofu.
Nilikuwa na hofu, naona labda itakuja kutimia.
Oh. But ulikuwa
Kanyamazia, lakini nilikuwa nimeweka nadhiri kwa Mungu. Nikasema hata sitaenda kusema church. Nitaweka tu kwa bahasha niende nitolee Mungu nilichomwahidi. Na nilifanya hivyo.
Wakati ulikuwa hauna mimba uliahidi Mungu,
Hata nikiwa kwa hiyo ndoa ya kwanza.
ile siku utanipa nitasikia tu.
Nitapata tu nina mimba, nitakutolea hii.
Hata si ati umepata uko na mtoto, ni mimba tu, ukamwambia Mungu itakutolea sadaka.
Mimba tu.
Na sasa ukapata ujauzito ndio huu, ukatimiza ile nadhiri yako.
Nikatimiza nadhiri yangu kwa Mungu.
Ukamwambia Bwana ni asante. Alafu mimba ndio hiyo inaendelea na kukua, ni kubwa, watu wameanza kuona Irene amebadilika. Si kuna watu walitaka kuja kuona kama
Enyewe walikuwa wanakuja waone tu kama ni kweli, kama iko. Walikuwa wanaambiwa, wanakuja wanaona ni kama ni kweli.
Yaani inakuwa it is like kitu watu wanakuja
Hawakuwa wanaamini wengine.
Yaani mpaka waje washuhudie, waone ndio waende.
Wengine walikuwa wanasema tu mimi ni tasa. Kwa hivyo ilibidi wengi wakuje wathibitishe ya kwamba ni ukweli.
Seriously. Binadamu, yaani mtu anakuja tu athibitishe kama uko mjamzito. Alafu akitoka hapo anaenda kuambia wengine.
Kweli. Wengine walikuwa wananiambia ukweli Mungu anajibu. Sasa wale walikuwa hawaamini kama kuna Mungu. Walikuwa wananiambia kweli maombi hujibiwa.
Na yule mama aliyekuwa anakuambia utoke kwa hiyo kanisa maombi ya Injili yangu, ushawahi muona?
Siku moja nilipatana na yeye sokoni. Juu alikuja nilipohama na wao wakahama. Nilipatana na yeye sokoni siku moja. Ndio nikamwambia saa hiyo mtoto alikuwa na mwaka mmoja, nikamwambia nilishabarikiwa, nina mtoto. Alifurahia hata akaniambia na kweli Mungu hujibu maombi. Huyo tu alikuwa ananiambia Mungu ajibu hapo.
Ai, akaamini ya kwamba kuna Mungu.
Hata yeye akafurahia. Sikumkumbusha vile aliniambia. Juu nilimwambia tu siku moja tutapatana, nikutolee ushuhuda nikwambie ya kwamba nilipata mtoto nikiwa kwa hiyo kanisa na sitaenda mahali pengine kuombewa nipate mtoto.
Hapo hapo tu. So Irene, unajua wakati wanawake huwa wanapitia, kuna wanawake wengi huwa wanapitia kitu kama hiki ambacho ulipitia. Na wengi hawajui jinsi ya kukabiliana na ile hali. Kwa maana unapata mtu ni huyu ako katika ndoa, ndoa inavunjika, ama kama ndoa itavunjika, mtu anapelekwa kwa mganga, ama kama atapelekwa kwa mganga, huyo mume anaoa mke mwingine hapo hapo tu. Na inakuwa ni shida, na inakuwa inaumiza mtu moyo, inakuwa inafanya mtu hata asikuwe na ladha ya kuishi. Na watu wengi hawajui jinsi ya kukaa katika ile, kwa sababu wewe ulikuwa umeokoka, ulikuwa na unakuta mtu hajaokoka lakini hana ujauzito na hajui atafanya nini. Sasa yule mtu anafika mahali aelewi jinsi ya kubeba ile hali, ni kana kwamba anaona ni kana kwamba hata yeye aelewi, kwa sababu wakati mwingi wanawake ndio huwa wanaambiwa wako na shida, si wanaume. Na kuna wanaume wanakuanga na hiyo shida lakini hawataki kuamini kama ile shida inaweza kuwapata. Sasa mwanamke kama yule ambaye ako katika ile hali hawezi akapata ujauzito, unaweza kumwambia nini?
Naweza kumwambia tu avumilie. Hayo ni mapito na siku yake itafika, Mungu atambariki. Amngojee Mungu. Na kama hajaokoka aokoke, ndio Mungu ampe ile neema ya patience.
Aokoke.
Juu bila patience huwezi ukangojea.
Neema ya kungojea. Kwa hivyo ujauzito unahitaji mtu akuwe patience.
Nahitaji mtu akuwe patience. Juu huwezi ukaambia Mungu leo nataka nipate mimba.
Anakujanga kwa wakati wake.
Anakujanga kwa wakati wake. Ilifika mahali mpaka hata nilikuwa naona wamama mtu ako na mimba, narudi kwa nyumba nalia. Nauliza Mungu kwa nini si mimi?
Ukikutana na mama akiwa na mimba unalia.
Nilikuwa nalia.
Namwangalia nalia. Saa hiyo unaenda kuna wasichana wa sister zangu wanapata watoto, sipati, wamezaliwa juzi. Nilikuwa nauliza Mungu maswali mengi. Lakini wakati wake ndio mwema.
Wakati wa Mungu ndio mwema. Mungu ukimngojea hawezi akakosa kuja kwako.
Hawezi akachelewa hata.
Kwa hivyo kwenda kutafuta msaada kwa waganga haisaidii.
Hiyo haisaidii hata. Na si kukubali hata kwenda kwa waganga. Nilikataa kabisa. Maana nilikuwa najua watoto hupeanwa na Mungu.
Wow, amen. Amen. Watu huwa wanapitia mambo mpaka mtu wengi hata wakienda kwa waganga hawapendi kwenda, lakini wanasukumwa. Mtu anasikia anasukuma kama vile ulisukumwa na marafiki, hata mama yako anakwambia maombi imeshindikana, njoo nikupeleke mahali.
Yeah, huwa wanasukuma.
Ni kama yani wanaona kwa mganga hata wao wanaweza mganga anaweza akakusaidia zaidi, yani kama Mungu ameshindwa, sasa mganga akusaidie. Na unapata ule msaada si msaada ulio mzuri, kwa maana tuko na Mungu ambaye ametuumba na ametuumba tuwe na uzao. Ametuumba tubarikiwe. Ametuumba tufurahie kule vile alivyotuumba. Kwa hivyo watu ambao wanakaa katika ndoa na wanafika mahali wanapata hawana ujauzito, ni muhimu waelewe ya kwamba ni Mungu anapeana watoto. Kwa hivyo wanastahili kumtegemea, wanastahili kukaa ndani yake, wanastahili kubeba ahadi za Mungu kwa sababu ni za milele na ni za amina. Sasa baada ya miezi 9 ukazaa mtoto.
Baada ya miezi 9 ndoa ilikuwa na changamoto juu ikiwa na 5 months nilipatwa na shida, nikaenda hospitali. Juu hata nilipoandikiwa scan, kwenda scan huyo daktari nikamuuliza mtoto ni kijana ama msichana, akaniambia ni msichana. Nyewe sikuamini juu nilikuwa najua nimebeba kijana na Mungu alikuwa ameniahidi kijana. Nikakaa miezi 9 ikafika. Juu walikuwa wameniambia nitajifungua kwa CS. Nikaenda hospitali, nikaa wiki moja hospitali kabla nifanyiwe CS. Na nikafurahia sana, katoto kakatolewa, nikaambiwa ni kijana.
Wow. Yule uliyemuomba Mungu.
Vile nilikuwa nimeamini Mungu.
Sasa mtoto akaingia katika familia.
Mtoto akaingia katika familia. Juu hata mzee wakati huo hakuwa amepeleka mahali, after kamefikisha kamezaliwa ndio akaanza mipango.
Sasa ako na uhakika, ako na mke.
Juu katoto kamekuja.
Akaamua kurudi kwa wazazi.
Saa hii kako 3 years.
Wow, glory to God. Hiyo ni ushuhuda mzuri sana. Na isipokuwa ni Mungu, haujui unaweza kusema nini. Haujui unaweza kufanya nini.
Najua ni Mungu tu, kama si Mungu hata sijui. Ni Mungu tu.
Amen. Sasa familia ikapata amani, watu wakaanza kukuja karibu na wewe.
Wengi walipokusikia nimepata mtoto walikuwa wanakuja hospitali ndio wahakikishe. Wahakikishe wameangalia waone kama ni ukweli.
Ni wako. Marafiki wakarudi.
Yeah, walirudi.
Wakakuja kushuhudia. Na wazazi wakapata amani kwa sababu waliona msichana ametulia.
Juu hata mama alikuja kuwa na mtoto wakati huo nimejifungua. Ndio sasa nikamwambia sasa mama, maombi yangu, ule Mungu wangu amenijibu. Wewe si umkubali tu okoke. Akaniambia ngoja tu.
Ukamhubiria wokovu baada ya kupata muujiza.
Hata yeye alifurahia sana. Alipass last year.
Wow, wow, hata akifa aliacha Irene yako na Mungu.
Aliacha mtoto wakati akiwa na 2 years.
Amen. Na huku upande wa mume wako, wazazi na wao wakapata amani. Wakajua kweli kijana wetu amepata mke na tuko na mtu, hatuna tasa. Hatuna tasa. Na mbona watu hupenda kuita wamama tasa wala wana watoto?
Enyewe hiyo jina si zuri kuitwa.
Ina uchungu.
Ina uchungu sana. Juu hata siku moja nakumbuka. Ni kama tu alidhani si kusikia, lakini aliitaja mama fulani. Nililia sana.
Ukaisikia akisema wewe ni tasa.
Nikaambia Mungu mimi si tasa. Na najua wakati wako tu utafika. Ndio wajue ya kwamba mimi sio tasa. Na yenyewe wakati wa Mungu ulifika. Saa hii naitwa Mama Samueli. Siitwi yule tasa.
Wow.
Wewe si tasa tena.
Juu hata niko na biashara nimeiandika Mama Imani, anaitwa Samuel Imani.
Amen.
Juu mtu akiingia hapa anasema Mama Imani, nafurahia juu nilikuwa natamani tu niitwe mama, Hata kama ni mmoja tu.
Kuitwa mama.
Ndio hiyo aibu iondoke.
Wow. Na Mungu aliondoa aibu yako. Amen. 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 Kwa hivyo Mungu anatenda. Na Mungu anakumbuka watu wake wanaomtumainia na wanaomngoja pasipokuwa na shaka. Unajua maandiko yanatuambia tusiwe na shaka hata katika kuomba kwetu. Kwa maana wakati tuko na shaka ni kama yani hatueleweki, ni kama ule upepo juu unaenda wapi, unatoka wapi. Mungu anataka tumwamini kwa kila jambo, tusiwe na shaka na yeye, tumngoje mpaka wakati atakapotenda, kwa sababu kuna ule wakati unaofaa wa Mungu kutenda jambo katika maisha ya mtu. Na ule wakati ndio muhimu sana katika maisha ya watu. Niko na uhakika na niko sure kama ile ndoa ya kwanza ingelisimama, mungelikuwa huyu mtoto Mungu alikuwa aliwabariki. Lakini kukosa ile patience na kukosa kumngojea Mungu na kukosa kuelewa Mungu anataka mjue nini katika yale mapito, ikabaki ya kwamba kuna mtu anasema mimi singoji, sitaki kungoja zaidi, wacha nitafute njia badala ya kwamba nipate ujauzito. Lakini Mungu akakuneemisha na hata licha ya kwamba ulikuwa unaumia ukapitia hayo mapito, akakupa ndoa nyingine ambayo iliweza kudhihirisha ukuu wa Mungu, na Mungu akakupa mtoto. Na sasa wewe ni mama wa mtoto mmoja kijana anayeitwa Samuel Imani. Amen. Kwa hivyo sasa Irene, tunapoenda kumalizia, nataka hii safari ulioipitia na huwa inakukumbusha nini wakati unapokaa hivi na kukumbuka pale Mungu alipokutoa? Ni nini cha muhimu unachokuwa huwa unakiona katika ile safari?
Huwa inanikumbusha tu kumngojea Mungu. Na huwa ninahimiza wale wanapitia hayo nilipitia, hata labda si mtoto ama kuna kitu umeomba Mungu na unaona ni kama imekaa sana. Huwa nahimiza watu na kuwaambia wamngojee Mungu achelewi. Unaweza kumuomba leo na iwe hiyo muujiza ni ya 10 years to come. Kwa hivyo inafaa tuwe na patience ya kungojea Mungu.
So ulijifunza ya kwamba katika kila jambo kumngojea Mungu, kwa maana atakuja.
Na kama amesema lazima atatenda siku yake ikitimia.
Siku ikifika. Amen. Kwa hivyo wale wamama wako pale na wanataka kuwa na wana na wana wana, unaweza kuwa encourage kuambia wamngoje Mungu na wamtumainie katika utimilifu wa wakati atawatendea. Amen. Amen. Sasa katika njia yako ya wokovu, wakati huu ninajua kwamba Bwana amekubariki. Yule mzee aliposikia umepata ujauzito,
Enyewe aliambiwa tu juu kuna dadake ambaye ni great friend wangu sana, nilimwambia. Lakini sasa sijui juu tangu tuachane sijawahi muona tena mimi.
Lakini bado yuko kwenye,
Bado yuko kwenye ndoa. Alioa mwingine, sasa ako na watoto wawili.
Oh, okay.
Lakini mimi hatujawahi patana tena.
Maisha yako Mungu alikusaidia na akakuokoa, akakuweka mahali. Bwana akubariki sana Irene kwa ajili ya ushuhuda huo wako. Ni ushuhuda ambao unatia mtu moyo, kwa sababu ni watu wengi wanapitia hizo dhuluma, watu wengine wanapitia kuitwa hayo majina. Hayo majina mtu anapoitwa anasikia ni kama haistahili, kwa sababu si yeye, ni Mungu anapeana ujauzito. Na watu wanastahili kujua ya kwamba katika kumngoja Mungu, yani katika kuishi kwako kuna umuhimu sana wa kumngojea Mungu ili akaweze kukuinua. Na ni vizuri kusimama na mtu wakati anapitia ile hali, kwa sababu huenda Mungu akamtendea, na katika kule kusimama naye, yani unamtia nguvu ya kwamba anaona akiwa licha kwamba napitia mazito, kuna mtu anayenishika mkono, kuna mtu anayelia na mimi, kuna mtu anayenisaidia. Kwa hivyo si vizuri kuacha mtu wakati ako katika shida, ni vizuri kusimama naye.
Enyewe wanahimiza watu juu Wengine mtu anaweza kuja kwangu hajui story yangu, anaanza kuniambia shida. Nikimwambia ile shida nilipitia, unaona anapata nguvu, anajua ya kweli kuna Mungu huyu, kumbe alipitia haya na bado Mungu amemkumbuka na amemtendea.
Amen. Kwa hivyo yako kuna mtu anapoisikia moyo wake unapata amani. Anajua kama Irene alitendewa Hata yeye anaweza kutendewa.
na pia yeye atatendewa.
Kwa hivyo hakuna kuchoka. Kwa hivyo yako Mungu alikupitisha ili jambo hili ya kwamba wewe utakuwa unaweza kuwapa wangi ushuhuda, na kupitia katika ule ushuhuda wako wanapata nguvu za kuendelea. Kwa hivyo huo ushuhuda ni mzuri sana, na Bwana akazidi na pia kukutia nguvu. Ninajua kwamba unatamania pia kuwa na watoto wengine. Mungu akakutendee kama vile ambavyo umemngoja. Kwa hivyo Bwana akubariki sana kwa ajili ya kuja kuwa pamoja na sisi. Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya Irene. Tumepata ushuhuda wake. Alikuwa katika ndoa miaka 5 akitafuta mtoto, lakini hakufanikiwa ule wakati. Ikafika mahali mume akamwambia anataka kuoa ili angalau atafute mtoto. Na ile ndoa ikavunjika, na baada ya miaka michache akaingia katika ndoa nyingine. Na baada ya miaka 2 akiwa katika ile ndoa, Mungu akawajalia na akawapa mtoto. Sasa hivi wako na mtoto kijana anayeitwa Samueli. Si huyo ni Mungu anaweza kutenda, na Mungu ametenda katika maisha yake. Na najua kuna watu tu pale nje mtu anapitia kitu kama kile, kwa maana wakati mwingi wanawake wanapopitia ujauzito, kukosa ujauzito, watu wanawadhulumu, watu wanaoita majina, watu wanaona ni kama vitu ama mtu ambaye hafai katika society. Kwa sababu kukosa mtoto inaonekana ni kama ni kitu ambacho umekosea sana katika society, ama kwa mume wako, kwa familia yako, watu hawakuelewi. Lakini niko na uhakika ya kwamba kama vile Irene anasema alimngojea Mungu, hata imani yake ilifika mahali watu wakamchallenge, wakamuuliza, huyu Mungu unayemuomba atakujibu lini? Unaendanga kanisani kufanya nini? Lakini akafanya uamuzi ya kwamba nitakaa pale, nitamtegemea Mungu, nitamngojea Mungu, nitakuwa patient mpaka wakati Mungu atakaponitendea. Je, ni wangapi tunaoweza kungojea Mungu mpaka wakati atakapotenda? Huenda sio ujauzito unakusumbua, huenda ni mapito mengine ambayo umeyapitia na inakaa ni kana kwamba imechukua muda mrefu, mpaka marafiki wamekuondokea, mpaka watu uliodhani wanaweza kusimama na wewe wamekuondokea, mpaka watu ambao uliwadhania ni kama ni marafiki, sio marafiki tena. Wacha nikwambie hivi ya kwamba Mungu anaweza akakutendea licha ya wale waliokuondokea, licha ya muda ambao umechukua, mradi unamtegemea, mradi unamwamini, mradi unamgoja ukiwa na imani ya kwamba atakuja kutenda, kwa maana kama alikuahidi atatenda. Mungu amekuahidi nini? Si hicho ambacho Bwana alikuahidi akakutendea? Hilo azimio la moyo wako si Bwana akakupe? Hayo maombi ambayo umeomba si Bwana akakujibu? Maombi yako Bwana akayajibu na akakutendea na akakupe ushuhuda. Kama vile Irene alipewa ushuhuda na Mungu, mpaka watu wakisikia ushuhuda wake, mtu ambaye amepitia mapito anapata nguvu na anapata kujua kunayo kesho ambapo kuna Mungu. Kwa hivyo ushuhuda wako ama hilo jambo ambalo unapitia, ujue hivi sio ya kwako peke yako. Kuna mtu anangojea usimame imara ili ya kwamba utakapomuona Mungu akapate na yeye akapate kutiwa nguvu. Kwa hivyo usichoke katikati ya hiyo safari, usichoke wakati wa mambo yakiwa magumu, usiinue mikono useme ya kwamba sifai tena. Unafaa na unastahili kuendelea na ile safari, na Bwana atakujalia na Bwana atakubariki. Bwana abariki sana na awatie nguvu na neema ya Bwana ikawatoshe. Tupatane tena Jumamosi ijayo masaa kama haya saa 11 jioni, na Bwana awatende wema. Shalom, shalom, shalom.
Proverbs 31 Woman with Pastor Eunice Lazarus.